Habari za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tatu, darasa la saba, mada ya kuzidisha namba nzima. Ulipokuwa darasa la sita ulijifunza kuzidisha namba zenye zao lisilozidi milioni 10. Pia ulijifunza njia rahisi ya kuzidisha namba zenye tarakimu zaidi ya moja kwa kupanga namba kwa wima kulingana na nafasi ya tarakimu. Katika sura hii utajifunza kuzidisha namba zenye zao zisizozidi bilioni 1. Pia utajifunza kufumbua mafumbo yenye dhana ya kuzidisha. Ujuzi na maarifa utakayopata yatakusaidia kutumia namba nzima katika mambo yanayohusu biashara, kukadiria idadi ya vifaa vya ujenzi, kufanya miamala ya fedha, kuandaa takwimu, kuandaa bajeti na kutafuta changamoto mbalimbali katika maisha ya kila siku. Kwa hapa, baada ya kujua hilo kwamba kuna zoezi la marudio ambao utafanya ili kujikumbushia yale ambayo ulikuwa umejifunza. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuzidisha namba nzima zenye zao lisilozidi milioni 1. Kwa hiyo hapa tunaweza kuangalia namba zile ambazo ukizidisha zao zake halizidi milioni 1. Mfano wetu wa kwanza tumepewa hapa, tuweze kuzidisha 284,865 mara 2016. Hatua ya kwanza katika kuzidisha, panga kwa wima namba zinazozidishwa kwa kuzingatia nafasi ya thamani ya tarakimu, yaani mamoja kwa mamoja, makumi kwa makumi, mamia kwa mamia na kuendelea kulingana na ukubwa wa namba. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza tuweze kupanga namba kulingana na thamani ya tarakimu katika namba husika. Hatua ya pili, zidisha namba kwa kuanzia na tarakimu ya kizidishio yenye thamani ndogo zaidi ambayo ni mamoja kuelekea kushoto yenye thamani kubwa zaidi kuelekea kulia. Kwa hiyo katika kuzidisha tutaanza kuangalia zile namba ambazo zenye thamani ndogo ambazo tutaanzia upande wa kushoto kuelekea kulia. Upande wa kushoto ambayo tuanzia na upande wa kuelekea kushoto, yani gumba ile ni upande wa kushoto ambayo itakuwa sawa sawa na ile mamoja. Baada hapo, katika mfano huu namba ya kizidishio ni 2016 na namba ya kizidisho ni 284,665. Anza na tarakimu yenye thamani ndogo zaidi kwenye kizidishio, yani sita, ambayo ni mamoja. Kwa hiyo katika kuzidisha hapa tunajua tunaanza katika upande wetu wa mamoja. Hapa ndo tunaanza, tunaona hatua gani au jinsi gani ya kuweza kufanya hiyo nini yetu ya kuzidisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutazipanga namba zetu katika mtiririko ambao upo sahihi. Tutapanga namba zetu ambazo kizidisho, alafu tutaenda kupanga zile kizidishio. Baada ya kupanga tutaweka alama yetu ya kuzidisha, tutapiga mstari. Tunaanza kuzidisha mamoja kwa hii namba zetu zote hapa juu. Kwa hiyo tunaanza kuzidisha mamoja 284,865 mara sita. Kwa hiyo tunaanza kuzidisha mamoja hii ambayo ni 284,865 mara sita. Baada ya kuzidisha unapata jibu lako ni 1,709,107. Kwa hiyo utakapoipanga namba yako ni lazima uweze kuipanga katika nafasi kama ulivyoanza. Kwa kuwa ulianza kwenye mamoja, jibu lako nalo utaanza kulipanga katika mamoja. Kwa hiyo utaanza kuzidisha hii mara hii, utaweka kwenye nafasi ya mamoja, sita mara sita utaweka nafasi ya mamoja, nane mara sita utaweka nafasi ya hii namba yake, sita mara nane utaweka namba yake, na hadi hatua ya mwisho. Baada ya hapo unakuja kuzidisha nafasi ya makumi. Nafasi ya makumi ndio hii hapa moja. Kwa hiyo utazidisha moja mara tano, moja mara moja. Kwa hiyo katika kuzidisha nafasi ya makumi utaanza kuweka jibu lako katika nafasi ile ya makumi. Jibu lako unalopata baada ya kuzidisha hii hapa moja, hii namba yetu katika nafasi ya makumi, jibu lako unalopata utaandika katika nafasi ile ile ya makumi. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 284,865 mara moja. Jibu lako ambalo utaanza kuzidisha moja mara tano utaweka katika nafasi ya makumi ambayo ni tano. Moja mara sita weka katika nafasi inayofuatia. Moja mara nane weka nafasi inayofuatia. Moja mara nne, moja mara nane, alikadhalika mpaka mwisho moja mara mbili. Baada ya hapo unafuata kuzidisha kwa mamia. Utazidisha mamia yako hii na jibu lako ambalo utaanza kulipata utaanza kuandika katika nafasi ya mamia. Kwa hiyo utaanza mamia hii sifuri mara tano, jibu ambalo sifuri, sifuri mara sita, Jibu ambalo ni 0, 0 mara 8, 0, 0 mara 4, 0, 0 mara 8, 0, 0 mara 2. Kwa hiyo utazipanga namba zako kulingana na thamani ya tarakimu. Kwa hapo kwa tumeanza kwenye mamia na jibu letu tutaanza kuandika kwenye mamia. Inayofuatia ni maelfu. Kwa hiyo utazidisha maelfu. Alikadhalika kwenye maelfu utaanza kuzidisha kwenye upande wa maelfu. Na ili jibu lako ambalo utalopata utaandikia katika nafasi ya maelfu. Kwa hiyo utaanza 2 mara 5 ambapo jibu lake ni 10, utaandika 0. 2 mara 6 na ile moja ukiweka itakuwa 13, utaandika 3 hadi unafika mwisho. Lakini hizi namba zote unazipanga kulingana na thamani ya tarakimu yake. Baada ya kuzidisha kila namba na kizidishio, tumeona hii tumezidisha kwa hizi zote ambazo tumepata hii. Hii tumezidisha kwa hizi zote ambazo tumepata hii. Tumeandika katika thamani yake, tunafuta, tunaweka alama ya tendo la jumlisha. Baada ya kuweka tendo la kujumlisha, tunazijumlisha namba zetu. Kwa hapa tunaweka 0 na hapa kunakuwa 0 na hapa 0, hapa 0 0 0. Kwa hiyo 0 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0 tunapata jibu 0. 9 jumlisha 5 jibu 14, kujumlisha 0 kujumlisha 0 inabaki 14, tunaandika 4 na kushika 1. 6 jumlisha 6, 6 jumlisha 1 7, jumlisha 0 7, kujumlisha 0 7. Lakini kuna ile moja tunaweka inakuwa 8. Kwa hiyo tunaendelea kujumlisha namba zetu, lakini tunapoandika, tunapojumlisha tunaweka katika ile namba yake husika au thamani yake ya ile namba inayotakiwa. Baada ya hapo ile jibu ambalo tunakuwa tumelipata ambalo ndio ile hapa ndio inakuwa jibu la namba husika. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukizidisha 284,865 mara 2016 unapata milioni 5, unapata milioni 500 laki saba, milioni 5 laki saba na milioni 574 laki mbili elfu themanini na saba mia nane arobaini. Kwa hiyo baada ya kuzidisha hapo tumegundua kwamba jibu letu ndio hilo ambalo tumepata milioni 500, milioni 574 laki mbili elfu themanini na saba na mia nne arobaini. Tuangalie mfano wa pili. Tuangalie mfano wa pili. Katika mfano wetu wa pili nao tunatumia njia nyingine katika kuzidisha. Tunaangalia tena kuzidisha kwa upande wa pili. Tumepewa tuzidishe 324,900, 324,493 mara 3075 itakuwa sawa sawa na, katika njia hii mfano huu namba ya kizidishio ni 3075. Tutaanza na tarakimu yenye thamani kubwa zaidi kwenye kizidishio, yani 3 ambayo ipo kwenye maelfu. Kwa hiyo katika namba hii tumeambiwa tutaanza kuzidisha ile namba ambayo ina kizidishio kikubwa ambayo ipo kwenye maelfu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutapanga namba zetu kulingana na thamani yake. Mamoja tutaweka katika mamoja, mamia, makumi tutaweka kwenye makumi, mamia tutaweka kwenye mamia, maelfu, makumi elfu, mamia elfu, mamilioni, makumi mamilioni, mamia mamilioni. Baada ya kuandika hizo thamani za tarakimu tutaingizia namba zake husika. Baada ya hapo utaweka hichi ndio kizidishio, utaweka kizidishio. Hichi kizidishio utaweka kizidisho. Kizidisho ni 3075. Baada ya hapo katika njia hii tunaanza kuzidisha katika ule upande ambao una thamani kubwa. Ile tulianza kuzidisha kwenye upande wenye thamani ndogo. Sasa njia hii ya leo tutaanza kuzidisha kwenye ule upande wenye thamani kubwa. Tutaanza na upande wetu hapa ambao tutaanza na 3. Kwa hiyo tutaanza na 3 mara 3. Tutaanza na hii hapa maelfu ambayo tutazidisha maelfu mara mamoja. Lakini jibu letu tunalopata tunaandika kwenye upande wa maelfu. Tunakuja maelfu mara makumi. Baada ya kuzidisha maelfu mara makumi, jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye ule upande wa makumi elfu. Baada hapo tunazidisha maelfu mara mamia. Jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye mamia mamilioni. Baada hapo tunazidisha maelfu mara maelfu. Jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye upande wa mamilioni. Baada ya hapo tunaenda kuzidisha maelfu mara makumi elfu. Jibu ambalo litakuwa sawa sana na makumi mamilioni. Jibu letu ambalo tunapata ndio kuandika upande wa makumi mamilioni. Na namba ya mwisho ambayo itakuwa sawa sawa na maelfu kuzidisha kwa mamia, mamia maelfu, ambayo jibu lake litakuwa ni mamia mamilioni. Kwa hiyo tutaenda kuandika kwenye upande wa mamia mamilioni, kwamba tunajua tunapozidisha namba tunazidisha kulingana na ile thamani ya tarakimu ya namba husika. Kwa hiyo kila unapozidisha namba ni lazima uzingatie kuweka namba katika sehemu inayostahili au sehemu husika kulingana na thamani ya namba hiyo. Tunakuja tena kuzidisha hii hapa namba ambayo inafuatia Namba ya mamia. Kwa hiyo tutaanza kuzidisha mamia mara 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 moja hii huku. Jibu tunalopata tunaenda kuandika upande wa mamia. Baada hapo tunakuja mamia mara 10. Jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye upande wa maelfu. Baada hapo tunazidisha mamia kwa mamia. Jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye upande wa makumi elfu. Baada hapo tunazidisha mamia mara maelfu. Jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye upande wa mamia elfu. Tunakuja kuzidisha tena makumi elfu kwa mamia. Jibu ambalo tunapata tunaenda kuandika kwenye mamia elfu. Tunamalizia na mamia elfu mara mamia. Jibu tunalopata tunaenda kuandika kwenye upande wa makumi mamilioni. Kwa hiyo tunagundua kwamba unapokuwa unapozidisha namba, andika thamani ya namba katika sehemu husika au sehemu stahiki. Tunakuja tena kwenye makumi, tutaanza kuzidisha makumi kwa mamia. Hii makumi yetu tunapozidisha, tunazidisha hii makumi yetu, lakini jibu tunalopata baada ya kuzidisha makumi kwa mamia, jibu tunaenda kuandika kwenye upande ule wa makumi. Inayofuatia tunaandika kwenye jibu baada ya kuzidisha makumi kwa makumi, jibu inayofuatia tunaenda kuandika kwenye mamia. Unayofuatia unazidisha makumi kwa mamia, jibu unayofuatia unaenda kuandika kwenye maelfu. Unaendelea kadhalika mpaka unafika namba ya mwisho. Baada ya hapo unakuja kumalizia upande wa mamoja. Mamoja utaanza kuzidisha mamoja kwa mamoja, jibu unalopata unaenda kuandika kwenye upande wa mamoja. Mamoja kwa makumi, jibu unalopata unaenda kuandika upande wa makumi. Mamoja kwa mamia, jibu unalopata unaenda kuandika nafasi ya mamia. Mamoja kwa makumi elfu, jibu unalopata unaandika nafasi ya makumi elfu hadi mwisho. Lakini tunagundua kwamba hizi njia zote unaofanya ni lazima uandike thamani yako katika sehemu husika, na ukiandika kwa usahihi au katika thamani husika unapata jibu ambalo liko sahihi na majibu yake hayawezi kupishana. Kwa hiyo baada ya kuzidisha hapo tutapata jibu letu. Kwa hiyo jibu letu baada ya kuzidisha milioni 324,493 mara 3,075, jibu letu litakuwa ni milioni 997,815,975. Kwa hiyo hapo tumeona jinsi gani ya kuweza kuzidisha. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata, kuzidisha kwa njia ya maboksi. Unaweza kuzidisha kwa kutumia njia ya viboksi kwa kufuata hatua zifuatazo. Namba moja, chora viboksi kulingana na tarakimu ulizopewa kwa upande wa wima na ulalo. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutachora viboksi kulingana na vipande ambavyo tumepewa kwa wima na ulalo. Namba mbili, andika kizidishio juu kwa ulalo, pia andika kizidishio mwishoni upande wa kulia kwa wima. Katika mfano wa nne, kizidishio na kizidisho vimeandikwa kwa rangi nyekundu. Mfano wetu wa nne tunaona kizidishio na kizidisho vimeweza kuandikwa kwa rangi nyekundu. Baada ya hapo, gawa kila kiboksi katikati ya kwa mshazali ili kupata pembe tatu mbili zilizo sawa. Pembe tatu moja itakuwa juu, nyingine itakuwa chini ya mistari ya kijani ambayo imegawanya katika viboksi. Baada ya kuchora viboksi, utagawa kila kichumba kama tunavyoona hapo, utagawa pembe tatu ambayo iko sawa. Kila kichumba unaona mstari umepita wa mshazali ambao unagawa vyumba vyetu katika pembe tatu. Kila kichumba kuna mstari hapa ambao umekatiza. Huo mchumba ndio unagawa pembe tatu ambazo zipo sawa. Pembe tatu ya kwanza ndio hii hapa na huku pembe tatu ya pili ndio hii. Tukiangalia hapa kuna pembe tatu ya kwanza juu, pembe tatu ya pili chini. Kila chumba inakuwa hivyo na pembe tatu juu na pembe tatu chini. Baada ya kuzidisha tarakimu zote za kizidishio kwa tarakimu ya kizidisho kuanzia kulia kuelekea kushoto. Tunaambia baada hapo tunaweza kuzidisha tarakimu zote kwa kizidishio kuanzia kulia kuelekea kushoto. Kwa hiyo katika kuzidisha kwetu tutaanza kuzidisha kutoka kulia kuelekea kushoto. Baada ya hapo, kwenye kila kiboksi kilichogawanya andika makumi katika pembe tatu ya juu, pia andika mamoja katika pembe tatu ya chini. Kwa hiyo katika kila kiboksi andika makumi katika pembe tatu ya juu na mamoja katika pembe tatu ya chini. Baada hapo jumlisha namba kwa kufuata umbo la msambamba au pembe tatu ulizozungushiwa kuanzia chini kuelekea kwenye kona, kuelekea kushoto hadi juu kwenye kona. Kwa hiyo baada hapo utaweza kujumlisha namba zote kuanzia kona moja hadi kona nyingine. Baada hapo andika jawabu kuanzia upande wa kushoto kuelekea kulia kwa mfuatano. Baada hapo utaanza kuandika jawabu kutoka upande wa kushoto kuelekea kulia kwa mfuatano. Katika mfano wa nne, mishale inaonekana jinsi jawabu lilivyopatikana. Katika mfano huu wa rangi ya machungwa imetumika kuonesha jawabu.
Kwa hiyo tunaona hapa katika mfano wetu rangi ya machungwa ndiyo rangi ambayo imetumika kuweza kuandika jawabu. Hapa tunaanza kuona katika mfano wetu ambao tumepewa 324,493 mara 3007 3075. Tuweze kuzidisha kwa hii njia ya kizidishio cha jedwali. Kwa hiyo hapa baada ya kuanzisha kuandika, hichi ndio kizidishio chetu. Hichi ndio kizidishio, hichi huku kizidisho. Baada ya kuandika na baada ya kuchora hili box letu ambapo baada na kugawa vyumba vyetu katika vipande viwili ambavyo uko sawa, utaanza kuzidisha hii mara hii. Jibu ambalo utazidisha utaandika. Kwa hapo 3 mara 3 ambayo itakuwa sawa na 9, utaandika 9. Lakini katika 9 hapa hakuna namba ile zidi, kwa hiyo itakuwa sawa na 0. 0 itabaki vile. Utakuja 3 mara 9 ambayo jibu lake sawa na 27. Kwa hiyo kama sawa na 27 utaandika yote 27, lakini ile jibu ambalo ndio jibu sahihi au jibu sahihi ambalo unapaswa kuandika namba husika utaandika chini, lakini ile ambayo ilikuwa imezidi utaandika kwa juu yake ambayo itakuwa sawa na 2. Tunakuja 3 mara 4 ambayo sawa na 12. Namba ambayo husika ambayo nataka tuandike ni 12. Kwa hiyo tutaandika 2, alafu ile moja tutaandika juu. Tunakuja 3 mara 4 tena 12, 2 tutaandika chini, ile moja tutaandika juu. Tunakuja 3 mara 2 ambayo sawa na 6. Unaandika 6 hapo juu kwa sababu hakuna namba, sawa na 0. Baada ya hapo unakuja 3 mara 3 ambayo sawa na 9. Kama sawa na 9 hapo sasa na d itakuwa na sawa na 0. Baada ya hapo unakuja tena kuzidisha 0 mara 3 0, 0 mara 9 0, 0 mara 7 mpaka unafika mwisho. Baada ya hapo unakuja tena kuzidisha kwenye namba za mamia, unakuja kuzidisha, unaanza tena hapo 7 mara 3 21, unaandika 1 na hiyo mbili yako unaweka juu. Baada ya hapo unakuja 7 mara 9 ambayo 63, unaandika 3 na kushika 6. Unakuja tena 7 mara 4 ambayo ni 28, unaandika mpaka unafika mwisho. Baada hapo unakuja kumaliza kwenye upande wa maelfu ambao utajumlisha namba zako, utazidisha namba zako maelfu kwa maia hapa, kwa ambayo itaanza kwenye mamoja, 5 mara 3 utaandika 5 itakuwa 15. Kwa hiyo utaandika 1 katika mshazari wa juu na 5 katika mshazari wa chini. Itakuja 5 mara 9 utaandika 45. Kwa hiyo utaandika 5 katika mshazari wa chini na 4 katika mshazari wa juu mpaka unafika mwisho. Baada ya kumaliza hapo, tendo linalofuata ni kuweza kujumlisha namba zako. Kwa hiyo katika kujumlisha hapa tunajumlisha hizi kuna namba ambazo ndio zilikuwa zinastahiki kuweza kuandika katika sehemu husika. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na 9 kujumlisha 1 kujumlisha 5 ambapo sawasawa na 15. Baada ya hapo kumbuka, lakini huku imeweza kubaki 3. Hiyo 3 tunaihamishia hapa panapofuatia, ambayo hii itakuwa sawasawa na 7 kujumlisha 3 kujumlisha 5. Hii sawasawa na ngapi? Sawasawa na 15. Lakini sababu bila hii huku 15 ukijumlisha hapa unapata 17. Ukijumlisha hapa inakuwa 10, hapa 10, 20, 25, 27. Kwa hiyo unaandika 7 na kushika 2, 10 na ile moja. Kwa hiyo unazidisha ile namba ambayo umepata, utakuwa unaijumlisha kila upande ili uweze kupata jibu husika au jibu stahiki la kuweza kuandika katika sehemu hiyo. Kwa hiyo katika kujumlisha namba hapa, jumlisha namba au hakikisha unajumlisha namba zako kwa kufuata umbo lako lile la mshazari au umbo lako ambalo limetakiwa uliandike katika jibu hilo. Kwa hiyo baada ya kuzidisha la milioni 324,493 mara 3075, jibu tumepata milioni 997,815,975. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuzidisha kwa njia ya viboksi, kizidishio kikiwa upande wa juu na kizidisho kikiwa upande wa chini. Kwa hapa hichi ni kwa kizidishio kipo upande wa pembeni. Kwa hapa tuangalie kipengele kinachofuata, kizidishio kwa njia ya boksi ambayo kizidishio kipo chini na kingine kipo juu. Tafuta thamani ya 33,316 mara 23,028 kwa njia ya viboksi. Weka kizidishio upande wa juu kwa ulalo na kizidishio upande wa chini, upande wa kushoto na kwa wima. Kwa hiyo baada hapo kuna zoezi ambalo utafanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini kutokana na hapa kwenye mambo ya kuzidisha katika kipengele cha kwanza.
Tuangalie kipengele cha pili, mafumbo yenye dhana ya kuzidisha. Mafumbo yenye dhana ya kuzidisha. Marina, mfano wa kwanza, Marina alivuna mananasi 30,876 kwenye shamba lake. Kila nanasi moja aliuza shilingi 1592. Je, alipata fedha kiasi gani? Kwa hiyo katika kufanya hii hisabati yetu, tutachukua idadi ya mananasi, tutazidisha kwa shilingi ile pale ambayo alikuwa ameuzia mananasi. Kwa hiyo baada ya kuzidisha hapa, tutazipanga namba zetu katika mpangilio mzuri wa wima. Baada ya kupanga namba, tutaanza kuzidisha kama tulivyoanza katika namba zingine, au katika kuzidisha kwa njia ya kawaida tutaanza kuzidisha mamoja. Baada ya kuzidisha mamoja na namba mzima, tutazidisha makumi na namba yote. Tutaanza kuzidisha mamoja na namba yote hii. Baada hapo tutazidisha makumi na hii namba yote, tutakuja mamia namba yote, na hatimaye tutamalizia maelfu na namba yote. Baada ya kuzidisha mananasi yote na bei aliyouzia, ile namba ambayo tutakuwa tunapata ndio itakuwa ndio jumla ya hela ambayo Madina alikuwa amepata. Kwa hiyo tutagundua kwamba mananasi 30,876 mara 10,000 mara 1392 sawa sawa na milioni 49,154,592. Tuangalie vile vile mfano wa pili. Mfano wa pili, nyumba ya ghorofa ilijengwa kwa jumla ya matofali 1520. Je, nyumba 23,134 za aina hizo zitajengwa matofali mangapi? Tumeambiwa kwa nyumba moja ya ghorofa inajengwa kwa matofali 15,020. Je, nyumba 23,136 za aina hii itajengwa kwa matofali mangapi? Kwa hiyo tutachukua ile jumla ya nyumba za matofali yote, jumla ya matofali mara jumla ya zile nyumba. Kwa hiyo baada ya kuzidisha jibu letu tutaandika katika nafasi kama inavyotakiwa. Lakini katika kuandika hapa tunazingatia vile vile ile thamani ya tarakimu, ambapo ni mamoja, utaanza kuzidisha mamoja na hii namba yote, unakuja makumi, unazidisha makumi tatu hii hapa na hizi namba zote, unakuja mamia, unakuja kuzidisha hii mamia mara hizi namba zote, unakuja makumi, maelfu, unazidisha maelfu mara hizi namba zote, alafu baada hapo unakuja katika makumi maelfu na hizi namba zote. Mfano wetu hapa tutaanza katika mamoja. Katika mamoja itakuwa ni sawa sawa na 1020 mara 6, ambapo jibu letu itakuwa sawa sawa na 9,120. Katika kuandika namba yetu tutaanza kuandika jibu letu katika ule upande wa mamoja. Namba yetu inayofuata ni makumi, makumi tatu. Kwa hiyo tutazidisha 15,020 mara 3. Baada ya kuzidisha tutapata 45,060. Lakini jibu letu tutaanza kutaruka nafasi moja au tutaanza kuandika katika nafasi ile ya makumi. Baada hapo tunakuja kwenye mamia. Mamia yetu ni moja. Moja mara 15,020. Kwa hiyo jibu lako unapata 15,020. Ile 15,020 unaweza kuiandika katika upande ule wa mamoja, wa mamia. Baada hapo tunakuja maelfu. Maelfu yetu tatu. Tatu mara 15,020. Baada ya kuzidisha utapata 45,060. Kwa hiyo lakini katika kuandika jibu lako 45,060 utaanza kuandika ule upande wa maelfu. Baada hapo unakuja kwenye makumi elfu ambao ni 2 mara 15,020. Kwa hiyo utaanza kuzidisha, ukizidisha 15,000 mara 20 ambao jibu utapata 30,040. Lakini jibu lako katika upande wa kuandika utaanza kuandika katika upande ule wa makumi elfu. Lakini katika kujumlisha, baada ya kujumlisha namba zote utaweka tendo la kujumlisha, utapiga mstari. Hizi namba au katika hizi sehemu ambazo zipo wazi tunahesabia kama ni sifuri. Kwa hiyo Mungu wote kuna sifuri, wote kwa sifuri jumlisha sifuri sifuri sifuri, jibu lake sawa sawa sifuri. 2 kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri sawa sawa na 2. 6 jumlisha 1 kujumlisha 6 kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri sawa sawa na 7. 2 kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri kujumlisha sifuri sawa sawa na 2. 9 kujumlisha 5 sawa sawa na 14. 14 kujumlisha 6 sawa sawa na 20. 20 kujumlisha sifuri sawa sawa na 20. Kwa hiyo tutaandika 2 na kushika 2, tunakuja 4 kujumlisha 9, 4 kujumlisha 5 sawa sawa na 9. 9 kujumlisha sifuri sawa sawa na sifuri. 9 kujumlisha sifuri sawa sawa na 9. 9 jumlisha 4 sawa sawa na 13. Lakini kulikuwa na 2 pembeni, tutaiweka itakuwa sawa sawa na 15. Kwa hiyo tutaandika 5 na kushika 1, hapo itakuwa ni 1 kujumlisha 5 ambapo sawa sawa na 6. 6 kujumlisha 0 sawa sawa na 6. Lakini tuna 1 ile, kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 7, itakuja 0 kujumlisha 0 kujumlisha 0. 4 kujumlisha 0 kujumlisha 0 sawa sawa na 4, na hatimaye itakuja 3 kujumlisha 0 ambayo sawa sawa na 3. Baada ya hapo ndipo utakuwa umepata jibu lako. Kwa hiyo utagundua kwamba Nyumba 23,136 za aina hiyo zitajengwa kwa matofali milioni 347 500 laki tano na 2,720. Baada hapo kuna zoezi ambao utafanya ili kujipima umeelewa nini au umejifunza nini. Na baada ya kufanya zoezi hilo, vile vile kuna zoezi la jumla au zoezi la marudio ambalo litakusaidia wewe kufanya ili uendelee kujenga ujuzi au uelewa kutokana na hichi ambacho umejifunza katika siku yetu hii ya leo.
Purchase your tracks today.